Ona agũthomera mbere ya arata ake kira.
Nani alikuwa? Musyoka ulikuwa na mzee wa security Reverend Joy. Ai ago ahinga ngari ati ndamwĩra kuja hapa mbere ya athuri aya. Ndamunyita ikai ruhi pa.
Tiga gũikagia kanua.
Wadau, this is not your ordinary video. Unapata na certain particular video na allegations ambazo zimejaa online. Alafu upate video kama hii ya mtu ashakuja hapa, ashaitikia kusema alimzamba kofi bibi yake.
Ndamwĩra fungua hiyo mlango. Funga sasa. Mauma na Karo. Karo no kumunyite tata niko we kwanja we. Ni reke tucemanie muciĩ kesi baadaye. Juu kuonegenio ndimahũre na nyina.
Ona agũthomera mbere ya arata ake kira.
Gũtirĩ institution ĩtarĩ mawatho mayo na gũtirĩ handũ hatarĩ mũnene waho. Reverend Joy. Wĩire mũnene ũrĩa wĩ hau no ũkũinũka. Reverend Joy. Mũnini mũno.
Hikĩte, ndahikire ndĩ mwana mũno, ndĩ kairĩtu ga 20 21 hau.
Mimi nimeondoa tu ile nini? Nimeondoa ile.
Ni wewe.
Si mimi. Sasa mimi si nilikuwa nimekaa hapa mimi peke yake.
Nĩ ũrenda. Rĩu nani tondũ ndĩ mũtumia waku rĩ, ithuothe tũrĩ atumia aku. Twĩna kĩheo tũkũgũrĩire. Bishop, ũkaũhe.
Nĩ atumia akwa tondu niĩ na atumia akwa arĩa othe marũgama nĩ twakũrehera kĩheo gĩkĩ na twakũhe kuma ngoro-inĩ yaku ũgĩtĩkĩre.
Like 8 years ago. Heaga andũ ga story matiĩtĩkagia. Niĩ ndahikire ndĩ kairĩtu nĩma na ngũtũra njokerete ũguo ndĩ kairĩtu kanini because I was 19 years, ta 19 20, but I knew what I wanted. Tiga gũikagia kanua. Ona agũthomera mbere ya arata ake kira. I don't want to say funny affair, but it's funny because one day you'll be laughing, the next time you'll be fighting like crazy people. Crazy people. Ũkarigwo nginya mũndũ ũyũ rĩ ndamwendeire kĩ. Ũgũthiĩ yes ũkore cirũ kĩa mbaa ũkĩhũre mbara. Ehe. Tondũ nĩ wakĩhũra mbara rĩ. No, it is true. Ene he mũndũ okire akĩndehe mũceneneko. Kĩnjĩra gũthire gũikaire gũikũrũkĩte. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũranjĩra rĩ, niĩ ndirĩ ndona mbara imwe tũrũaga rĩ, they are not worth our effort. Ĩ, nĩ nyendete ũcio tũkoragwo hamwe nake, nĩ sawa ndinakũkania thiĩ, ũkoragwo na ndũgũ nake no kainũkaga, ũkamenya kwĩna ciana kũ. At the end of
This is my beautiful wife, Mama Asen. Geithia andũ wega mũni ũyũ.
Mwathani agocwo.
Oh my God, this is a whole bishop doing this to his wife. Ama mnasemanga her wife. Najua saa zingine kizungu huanga inatuchanganya. But anyway, welcome back. This is Eve Media Kenya, the leading online TV that inafanyanga investigation, inapata hizo audio, inapata hizo photos behind the scenes. Sisi kwa uchunguzi na udaku tunakuwa tumeongoza. Najua saa hii hata mnafikiri, ai jamani, huyu alitoa wapi hizi video zote? Ah, hizi ametoa kwa AI. Si hata wewe uende utoe kwa AI. Enda uambie AI, please nipatie hii nitakudinya nayo. Okay. Listen to this particular whole video and I think you will learn one thing or two about the so-called the bypass bishop. It is allegedly that alipiga bibi yake. Stories ziko huko nje zina trend pale TikTok, naona stories zinapita tu chini ya maji, and one thing happened yenye ilishtua kila mtu. On Sunday 11th May 2025, kulikuwanga Mother's Day, and people like bishops, priests, what do you call them, pastors, they were celebrating their wives in the church to project the picture of a good mother.
But you know, there is this particular church called JCM in Bypass. The wife of the bishop was not there. Reason being, inasemekana kulikuwanga na vita fulani ya kifamilia. Na it is, kuna hizo allegations kuwa the wife to Bishop Ben, that is Reverend Joy, wacha nimuite Joy, hiyo majina ya kwenu pelekeni huko na masungura zenu kwenda huko. So Joy inasemekananga alikuwa amecheat, bwanake akagundua, akapigwa madondi. On another person, kuna mtu alitokelezea tena akasema si kucheat, kuna wanaume walikuwa wamekuja hapo kwa compound ya Bishop, sijui alikuwa anatengeneza nini, and the way they were handling Joy and the way they were entertaining Joy, like spanking her, haikufurahisha Bishop. So wakati Bishop alitoka kazi on Friday, akaingia home akiwa amekasirika, akapiga mtu mangumi ya uso. And that's the reason kuna kapicha ilikuwa ina trend. Someone sent us that particular photo. Before iachiliwe kwa media, kuna mtu alikuwa amekututumia. Na ukiangalia hiyo picha vizuri, my guys, nataka tu, ukiangalia hiyo picha vizuri, iko na timestamp pale chini. Wakati umepiga simu na uko na ukienyeji mingi, upige picha tu na we ni kienyeji tu, hata kaa we ni tajiri aje. Kama uko na huyo ukienyeji, kuna timestamp inakuanga pale ya simu. Ingine inasema Tecno, ingine inasema Xiaomi, ingine Redmi Note what, ingine inasema, lakini watu wa iPhone si wa shamba. Ingine inasema Samsung. So on this particular photo pale chini kuna timestamp. Na hiyo timestamp ina record ile date hii picha ilipigwa na saa yenye hii picha ilipigwa na ilipigwa na simu gani. My guys, tukiangalia hiyo picha, huyo mwanadada ni mweupe pepepe. Na pia tunajua wife ya Bishop ni mweupe pepepe. So hii picha ukiangalia, wao wanafanana kisura na kirangi. Because sasa sisi tukicompare na yeye, sisi tunaambiwa tunakaanga makaa. What if I don't know, I don't know. But hii picha ukiangalia vizuri, iangalie poa, inaoneshana hii picha ilipigwa date 11 mwezi wa 5 2025. Hiyo siku kulikuwanga Mother's Day. Ilipigwa saa 3:07 in the morning AM, ama AM ni jioni, CM ni morning. Ilipigwa na simu inaitwa Samsung S24 Ultra. My guys, that brings us a question. Did the wife of the bishop was the one mwenye alipigwa hii picha? Na kama alipigwa hii picha, hii picha si selfie. Sioni kaa ni selfie. Nikiangalia hivi naangalia naona inaweza kuwa si selfie, but you never know. Ikuwe selfie, isiwe selfie, black ni picha. Na inaonyesha mtu amepigwa mangumi ya uso hadi huku kuko red. Mimi kwanza nilikuwa nimedhania ni AI. Nikatafuta hii picha kwa internet. Najua lazima niingie ni search hii picha kama inakuanga internet. Nika search kwa Google, wakaniambia no results. Hakuna picha ingine inafanana na hii. So it means this particular photo, it is the first time it appears on the internet. My guys, kuna rumors ambazo zinatembea pale on TikTok. Watu wanasema the wife of the bishop alipigwa ngumi. Really? Inaweza kuwa hivyo? Mi nikakaa hivyo nikaona hapana. I don't think so. But nikajiuliza swali, Bishop anakuanga na mabibi wangapi? Na maside chick wangapi? How many times has it ever happened? Mara nyingi kumekuanga na Shore wa Spears, kulikuanga na ule bibi number 1. Alikuwa anaitwa nani? Ule bibi wa Fao mwenye alikuanga presenter alafu akatupwa nje kama lori mzee. Huyo kulikuwa na Shore wa Spears, kuna aka kadem kingine kaupe alikuwa anaitwa Wanja. So ukiangalia Ai, unasema by the way Bishop ni fisi ama bibi yake aliona kaa atamcheat akafeel kauchungu fulani akaona hawezi. So nataka kuwachezea audio iko hapa, msikize kidogo tu.
Agũthomera mbere ya arata ake kira.
Ukisikiza hapo sauti ambayo inaanzia ni sauti ya Reverend Joy. Joy anasema hivi, bwanako akikusomea mbele ya watu, we nyamaza. Really? Sikiza once again.
Nani alikuwa?
Ona agũthomera mbere ya arata ake kira.
Nani alikuwa? Musyoka ulikuwa na mzee wa security.
Then unasikia Bishop Ben naye akiulizia, wewe ulikuwa in that particular situation. So kuna ka situation ambapo kanapangwa hapa, alafu ujue ako mbele ya altar. Sijui anaongelesha akina nani, lakini tunasikia huyo ni Bishop Ben. Anauliza, nani ulikuwa hapo he? Nani ulikuwa hapo he? Nani ulikuwa hapo he? Okay, tuendelee.
Reverend Joy. Ai ago ahinga ngari ati ndamwĩra kuja hapa mbere ya
Alafu tena tunasikia ati Reverend Joy, alafu then tunasikia sauti nyingine. Ati sijui aliambiwa afunge mlango, sijui
aya ndamunyita ikai ruhi pa
so hii situation ili happen home. Sasa Bishop sijui akashika huyo mtu akamshika kwa nini mashavu, alafu akampiga kofi. Alafu tukumbuke kuna ile picha ya huyo dem ambaye amevimba huku uso, ambaye allegedly is maybe a reverend. Hatujui kama huyo ni Joy ama si Joy. We are not sure about that, but listen to this.
Tiga gũikagia kanua.
Then tunasikia sauti tena ya Reverend Joy anasema, wacha kurusharusha mdomo bwana wako akiwa. Sikiza.
ndamwĩra fungua hiyo mlango, funga sasa. Mauma na Karo. Karo no kũmũnyitĩte tondũ nĩ kũmũ we kwanja we ni reke tũcemanie mũciĩ kesi baadaye.
Hii inatuchanganya pia. Hii inatuchanganya. When you listen to it keenly, ati Joy walikuwa na demu mwingine hapo anaitwa Karo. Huyu Karo ni mgani? Is it Karo Kim? Is it Karo which? Majuzi kuna story ya Karangu imetrend sana, ukisikia side chick wa Karangu venye anaitangwa Karo, venye Karo ameharibu boma. So then hapa tumesikia Karo, oi Karo. Kwani Karo mko na mikosi ama ni nini na happen? Karo the beautiful girls, what is happening? But before that, tusikize
Juu kuonegenio ndĩmahũre na nyina.
tena. Unasikia hapo Bishop akisema, mimi nikienda kustakiwa, nistakiwe na bibi yangu kwa mamake, ataenda apige mamake na apige bibi yake. Ama ni mimi sielewi hii story? Maybe Kikuyu inanichanganya. Hey, ati Kikuyu inanichanganya? Hapana, mimi si mtu wa kuchanganywa na Kikuyu. Maybe sasa mimi niichanganye. Hapo kwa kuchanganywa inaweza kuwa tricky kiasi, inaweza kuwa very tricky. Watu wangu, it's so hard.
Ona agũthomera mbere ya arata ake kira.
Gũtirĩ institution ĩtarĩ mawatho mayo na gũtirĩ handũ hatarĩ mũnene waho. Reverend Joy.
They keep on saying that marriage is an institution and every institution has its own laws. Yani kuna kuanga na mawatho. Mawatho ni nini watu wangu? Eh? Mawatho ni nini? Mawatho ni nini? Ni laws. LAW. Unajua saa mimi nikisema L, L na R haziingiani, kuna mahali huanga zinapoteza mbao. Something like that. Eh? Oh, law ni sheria. Amesema kila institution inakuanga na sheria zake, so hata marriage inakuanga na sheria zake. Listen to this.
Wĩire mũnene ũrĩa wĩ hau no ũkũinũka.
Kwa marriage ukienda uangalie mtu vibaya ama umudharau, umfanyie kitu ambao si poa, ule mkubwa ndoa anasemanga mkubwa mkumbwa woi, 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 woi. Leo kung'oa tutang'oa. We are uprooting everything. Oh my God, we are uprooting everything. So nyi tulieni tu, tulieni tuwapange. Hata kaa tunang'oa, wacha tung'oe zote tu. You know the reason that I'm ng'oaring is because I'm listening Kikuyu and Kiswahili at the same time. So it makes me so... Tuendelee tu nayo, tuache mehemehe mingi.
Reverend Joy munini muno.
Hikĩte.
Then hiyo audio ina jump, tunasikia mahali anasema aliolewa na bishop akiwa mtoto mdogo, but alikuwa 19 according to Joy. Joy anasema aliolewa na Bishop Ben akiwa 19. 19. Surely bishop mzima ukaoa mtu at 19 years na unajaji watu huku nje. Oh. You know what, watu wangu wa power. I remember on that particular Sunday, hata before twende mbali, on date 11. Do you know Kiengei hakupost bibi yake on Mother's Day? Hata hakumuwish. Hakumuwish Mother's Day na ati ni among mama wa watoto wake. Alafu bibi yake hakuonekana kwa kanisa on that particular day. How comes? So, I think hizi rumors zinatembea huku ni za ukweli. You know, Waswahili walisemanga palipo na moshi hapakosi nini? Moto. Ukiona mahali kuna moshi, jua hapo kuna moto. We juanga hivyo kila siku. So, kuna mshirika mmoja wa hii kanisa anajulikana kama Watari, Florence Watari, hivi ndivyo walisema on that particular day. Audio najua iko chini juu because sijui anarekoda na kamotorora ama ni nini.
Ũmũthĩ kaĩ Joy witũ uma kũ? Our reverend. Wagire gũka kanitha nĩkĩ ma ũmũthĩ? Nĩ kũrĩ ũndũ tũkwendaga gũ confirm. Nĩ tũkwendaga thũ citũ cinamie mothiũ.
So according to Florence alisema kuna kitu walikuwa wanataka kuconfirm. Kitu yenye walikuwa wanataka kuconfirm ni kama Joy alipigwa mangumi kwa uso, kama amevimba, kama ule mwanadada tuliona. Huyo hatujui kama ni Joy ama si Joy. But najiuliza, is it a coincidence hiyo picha ilitokea ile siku hizi rumors zilikuanga? Is it right? Is it correct? Then kuna hizi recordings zingine zote. Kuna kitu tunafichwa hapa na maybe takuja tu kuijua. Manyin nasema ati anasema you are reverend mkiwa na nani? Kenyans si mko na umatako mingi. Okay. Beatrice Menta anasema men out here hamna haya, mnagongea hadi mubishofu. Okay. Njoki anasema yani mtu hawezi kuwa na shughuli guishi. Lazima Wakikuyu muongeze guishi kwa kila story, ka story hata kaa ni kidogo guishi. Guishi inamaanisha umbo. But surely. Eh? Nasikia ati Gashambi kameongelelea hii story. Ngoja tusikie Gashambi kamesema aje. Kamehemehe.
Actually Joy, reke ngwĩre, ti atumia othe makoragwo metĩtwo atĩ tondũ mũthuri waku nĩ mũhunjia atĩ nawe ũkorwo wĩtĩtwo wĩ mũhunjia. Aca, nyita kawaini, kunda kawaini wĩ home. Chill, chill out. Ti andũ othe makoragwo metĩtwo. Rĩngĩ mũthuri waku nĩ mwĩte, we ndũrĩ mwĩte.
Kwani wanaitangwa na nani? Gashambi. Nani huanga I don't think kuna mtu anawaitanga. Me according to me huanga wanajiita. Huh? Wanajiita wanasema leo ni ile siku tunaenda kuongelea kuhusu history. Okay.
Joy arahanaga ũũ. Ma Joy arahanaga ũũ ma?
Angĩkorwo ma Joy arahanaga ũũ, Kiengei. Hi Kiengei. Ai, ta menya ti wega. Na itina rĩho rĩa kũbũtha.
Hey!
Ĩni mũndũ aumĩrĩte ona ndarahana, ona ndihana Sugar Shambi, Ngai. Ah, aca ti wega. Hey guys, it's your girl Sugar Shambi. I'm back. Hey, nĩ ndoka. Na ndĩroka kwarĩrĩria ũhoro wa Bishop Kiengei. Bishop Kiengei, angĩkorwo nama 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 ũrĩa tũraigua atĩ nĩ ũragũthire mũtumia waku ena black eye. Ngai, kaĩ no tũ disappoint ĩ.
Then kuna hii inaitangwa search what. Ukiingia pale TikTok kuna video imeandikwa Joyce trending video on CCTV. Hatujui ni video gani, tumejaribu kuitafuta hatujaona, maybe iliwekwa alafu ikatolewa. You know, ukipost video ya CCTV alafu uipost ukiwa umeandika hivyo, ni rahisi sana TikTok waitoe ama YouTube waitoe ama Facebook waitoe. But Facebook sijaiona restrictions. Facebook hata unaweza post ngwati na Facebook Meta hawata notice. Enda ujaribu kitu kama hiyo TikTok ama YouTube, utapigwa ile kitu hujaiona. So wadau, nataka turudi kwa video yetu kidogo tusikie.
Ndahikire ndĩ mwana mũno, ndĩ kairĩtu ga 20 21 hau.
Eh. Mimi nimeondoa tu ile nini, nimeondoa ile.
Ni wewe.
Si mimi. Sasa mimi si nilikuwa nimekaa hapa mimi peke yake.
Nĩ ũrenda?
Nataka hapa musikize, anauliza wako kwa chache, anamuuliza utataka mechi, twende tukapige mechi, huh? So maybe hajawahi experience kudinywa, so alikuwa anasikia ako kutu mbaya, alikuwa na feel like anafaa kudinywa hiyo time on church, kwa church, kwa church. Sikiza.
Rĩu nani tondũ mũtumia waku rĩ, ithuothe tũrĩ atumia aku. Twĩna kĩheo tũkũgũrĩire. Bishop, ũka ũhe.
Alafu maybe for your information unajiuliza, sisi kama mabibi wako, mutumia ni kusema bibi, mutumia wakwa huyo ni bibi wangu. So akisema atumia aku, atumia aku ni kusema mabibi zako. So for your information maybe unajiuliza, kwani hawa anatajwa akiwa mabibi zake ni nani? Okay, sisi wanaudaku hatukosangi picha za chini ya maji, and this is not the first time. So kuna hii kapicha imetokea hapa, ni ya zamani sana. Hapa Joy alikuwa mkonde. Hey! Kiengei hata alikuwanga na chain. So inaonekana side moja akiwa amemshika nani? Shore wa Spare. Hii side nyingine on the right hand. Eh? On the right hand kuna nani? Kuna Joy. So Joy ako kwa mkono wa kulia, alafu Shore wa Spares ako kwa mkono wa kushoto. Alafu mjue moyo unakuanga upande wa kushoto. The heart is on the left side of the body. So nani ako karibu sana na heart ya Kiengei? Nani ako karibu sana na heart? Angalia hii story jamani. Angalia nani ako karibu na heart. Ni Shore wa Spare. Na umesikia hapa kuna mtu amesema sisi kama mabibi zako. I assume that thing is right. So hao ni cheaters wawili wameketi pamoja kwa marriage, wanaenda kukon watu bypass or what is this? Sijaielewa this particular guy. Huyu jamaa anakuanga na drama, hata hakuwezi isha wiki moja hujasikia drama yake involving this particular guy. Is this particular guy so special ama ni umalaya anakuanga nao mingi? Maybe anapenda kudinyana kuliko wale watu wengine wote. Because how, mind you, how can you be hitting the headlines each and every particular week na story ambayo inahusu ngono? Bishop mzima. Hata wiki haijaisha. Cheki hii. Niambie ni wiki gani?
From last year till now, wiki haishangi hajatajwa mahali kwa scandal. So either alipiga bibi yake ama hakumpiga, lakini hapa bishofu wenu it looks like alichapa mtu because sijaiona kitu imeekelewa huyu bishop. Story yote ambayo tunaonanga online yake involving him huanga inatokeleza, inakuja inakuwa ya ukweli. What if bishop hapa ni juu ya ule mtoto wake na Shore wa Spare? Ama hamukusikia Shore wa Spare ako plego? Ako plego mbaya. Ako na ball mbaya. And that particular ball everyone is asking, who is the father? Alafu tuna compare notes. Tunaona last year wakati kulikuwanga na saga za nimekuacha because unalalaga siku sita kwangu, hiyo ingine ya saba unaenda kwa huyo mwingine na hujanimake official kwa church, mi ni matron. Alikuwanga matron kama sisahau. Mnakumbukanga hiyo ka story ya Shore wa Spare na huyu bishop wenu? So I think bishop walidinyana sana na Shore wa Spare hadi Shore wa Spare akakuwa pregnant. Wakati alikuwa pregnant, my guys, akafanya nini? Wakasema hii kitu lazima tuilete in public ili wakati itatokelezea hii mimba ni yako, nikuwe nitakuwa long gone. Tunaelewa, tunashikanishanga githafu. Githafu ya miezi 9 hiyo hatuwezi kosa kushikanisha. But hii githafu ingine, hii ingine inaweza tulemea, we don't worry. But githafu ya mimba na githafu ya pesa, hiyo haitawahi tushinda. Sisi kama timu wadaku. Wadau ni aje? Na aje aje? Sikiza hapa.
Nĩ atumia akwa,
Nani ameitikia ni atumia ake, yani ni mabibi zake. Sio ni your Bishop Kiengei amesema hao ni mabibi wake. So kuna shida gani kama anawadinyanga wote na ashawaambia nyinyi mkaona kama ni jokes mkacheka hapo kama wajinga? Hamukudhania jamaa alikuwa serious? Ako serious mbaya. Ako serious mbaya. Ile style deadly deadly hamjaielewa. But this guy, oh my. Mbona upige bibi kithemba that? Kama ni ukweli, kama hiyo picha ni yake, mbona upige bibi kithemba that? Is this what we call domestic violence? Ama walikuwa wameanziana kawao kitambo? Huh? Hii vita ilianzia kitambo ama imeanzia saa hii? I don't know.
tondũ niĩ na atumia akwa arĩa othe marũgama,
So alikuwa ameambia mabibi wake asimame kwa church na akakuja akawaheberia wote wawili. Senior Bishop. Okay. What can I say? Hey. Jamani, najua hii ati aliolewa akiwa na 19 years. Au mnadhania anafanya guesswork?
Nĩ twakũrehera kĩheo gĩkĩ na twakũhe kuma ngoro-inĩ yaku ũgĩtĩkĩre.
Like
Sikiza hapa, amesema aliolewa na 19 years kama sijasahau sana, kama siko.
8 years ago. Heaga andũ ga story matiĩtĩkagia. Niĩ ndahikire ndĩ kairĩtu nĩma na ngũtũra njokerete ũguo ndĩ
Unasikia, nataka msikize hapa, aliolewa akiwa kasichana kadogo. 8 years ago alikuanga na 19 years. Hata yeye hako sure, maybe alikuwa 17. You never know. But then unajua anakuanga kuzo ya Kajim. Mnajuanga Kajim? Kajim. Kajim. Kajim.
kairĩtu kanini because I was 19 years, ta 19 20.
Umeshika hapo 19 years. So maybe 19 minus 3. Huh? 15. So unataka kusema Bishop alikaoka akiwa 17 15 hapo. Hey! Ni kubaya.
But I knew what I wanted. Tiga
Kalikuwa kanajua kanataka kwenda kudinywa that particular moment. Goja.
gũikagia kanua, "Ah!" Ona gũthomera mbere ya arata ake kira. I don't want to say funny affair, but it's funny.
Sasa tena hapa hii audio inaguzishia ile story ya Shore wa Spare na nani mwingine? Na Shore wa Spare na this particular lady Joy. Alafu wacha tuite, unajua tumezoea kuita Shore wa Spare sio jina sana. Si tumuite Shiro Kiaba. Shiro wa Ba. Yani Shiro Kia Pombe.
Because one day you'll be laughing. The next time you'll be fighting like crazy people.
So one day they were arguing, the other day they were fighting like evil people. So Bishop walifight ama ni Shore wa Spare na Joy walifight? But bora yake kulikuwa na vita. And we are hearing this from the horse's mouth. Si kitu ati imetoka na huko ngungungu, hapana. The thing is, walipigana vita. Na kaa walipigana, walikwaruzana. So hapo mtu akalimwa mangumi ya uso. Ama ni miss just, hebu turudie hapa tena. Kuna kitu tumemiss. Wacha saa tuitengeneze. Kuna kitu tumemiss. Watu wangu.
Fighting like crazy people.
Nataka tuirudie tena kidogo kiasi yake.
Because one day you'll be laughing.
One day they were laughing, the other day they were fighting like crazy people. Right.
The next time you'll be fighting like crazy people. Crazy people. Ũkarigwo nginya mũndũ ũyũ rĩ ndamwendeire kĩ.
Fighting like crazy people hadi unafika mahali unashindwa huyu mtu ulimpendea nini. So that is Joy and the bishop. So bishop wenu walipigana like crazy people. Lakini bishop unajua ni sura ngumu. Maybe mangumi zenye alikuwa zinapigwa ni za kababa ama kajim. Anapigwa kajim. Hii ndio kajim. Na ukumbuke Kajim na Joy wanakuanga kuuzu. Do you know that? Hamjai jua? Ah, fuck. Kwani mnakuanga dunia gani by the way? Kama hamjai sikia hiyo story, hamjai jua hiyo story, kwani mnakuwa mmejificha content gani hiyo haina information? Because I think that is the information that you need to have. That Kajim, lazima useme hivi, Kajim, twende hivi. Kajim is the cousin of Joy. Hi, Kajim. Okay, we fight vita ya kuzo yako. So kuzo yako na ruimu wa mangumi uso anafaa huko ako na black eye na huwezi enda kumuulizia. Eh? Okay. Hadi Mother's Day huwezi wishiwa. Okay.
Ũgũthiĩ yes ũkore Shiro kĩamba ũkĩhũre mbara.
Hii story nataka tushikanishe tena. Nataka turudi nyuma. Si tena ameguzilia Shiro Kiaba tena walipigana eh. So alipigana na Kiengei, yani Kegis. Alipigana na Kegis bwana yake, akatoka kwa Kegis bwana yake, akaenda kwa Shiro Kiaba. Shiro Kiaba ni Shore wa Spare. So hata Shore wa Spare alipigwa vita. Joy huku unaona ndio maana ulipigwa. Kama ulikuwa unaenda kupiga mwanamke ambaye alikuwa plego, that's bad. Unaenda kupiga pregnant, another pregnant lady. Joy, seriously, seriously. Hata wewe ndio maana ulilimwa mangumi. So maybe Kiengei, anaitwa Kiengei. Just imagine anaitwa Kiengei. So Kiengei ikafikia mahali akaona si huyu atanimalizia katoto kenye kako kwa tumbo ya nani? Ya Shore wa Spare. Akaona hapana, wacha nilime huyu mangumi mbili tatu za macho, atatulia tu. Atatulia. Pa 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 pa.
Dakika hiyo hiyo. Ha? Akatulia. Mtu akaanza kuvimba. Unajua watu weupe akipigwa mangumi anavimbanga tu upuzi upuzi, alafu inaonekana kwenye amelimwa mangumi. Si kama watu wa black ama watu wa chocolate. You know the people of chocolate. Naitanga chocolate, watu wa chocolate. Hapana vimba vimba uso mbaya mbaya, hapana. Oh, watu ngumu, watu sura ngumu. Wao vumilia sana sana. Oh my God.
Ehe. Tondũ nĩ wakĩhũra mbara rĩ. No, it is true. Because one day you'll be laughing. The next time you'll be fighting like crazy people. Crazy people. Ũkarigwo nginya mũndũ ũyũ rĩ ndamwendeire kĩ. Ũgũthiĩ yes ũkore cirũ kĩa mbaũ ũkĩhũre mbara. Ehe. Tondũ nĩ wakĩhũra mbara rĩ. No, it is true. Tene he mũndũ wokire akĩrehe mũceneneko. Kĩnjĩra gũthire gũikaire gũikũrũkĩte. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũranjĩra rĩ, niĩ ndirĩ ndona mbara imwe tũrũaga rĩ, they are not worth our effort. Ĩ nĩ nyendete ũcio tũkoragwo hamwe nake, nĩ sawa ndinakũkania thiĩ ũkoragwo na ndũgũ nake no ũkainũkaga ũkamenya kwĩna ciana kũ.
Joy aliolewa na bwana mzuri kulingana na venye Wakenya mnajuanga. Hii mkiangalia hii relationship, hamjaiona kama hawa watu huanga wanakosana. Mnaonanga kaa ni to goddess hivi aina yake. Mnaona hii lazima wakuwe perfect kabisa. Acheni niwaambie, kila ndoa inakuanga na shida zao. Hakuna familia hainanga mashida zao. Lakini saa hii tushajua Kiengei alikuanga ana cheat na ule shule wa Spears, akasamehewa. Akacheat na demu mwingine, akasamehewa. Juzi walikuwa wameenda UK, United Kingdom, na Wanja, wakakaa huko wiki 2. You know, hakubebanga bibi yake, Kiengei aliendanga na Wanja. Alafu wakakuja wakatuambia there's nothing happened between the two. Si ni hivyo kulingana na venye tuipatia information, but ukweli wa mambo hatujui kama walidinyana ama hawakudinyana. Right now venye tunaongea, inasemekana Joy alipatikananga akicheza cheza na mchungaji fulani. Hebu niwaekee hii kapicha, maybe hii kapicha hamjakuwa mkiiona. Kuna huyu, wacha tuwekee haka ka video icheze hapa. So inasemekana Joy wanakulana ati na aka kajamaa. Na aka kajamaa nasikia ni pastor wa huko JC. Ati anakuaga pastor huko. So ile story mimi hata inanishangaza. Wanakulana kweli ama ni story za chocha? You know, Bishop anaweza tafuta ka story any. Anaweza tumia hata ka video any ili kupiga huyu demu wake vibaya sana. Sasa alipigwa juu ya kutengeneza aka ka video. Na wewe ukiangalia ni kama wanagosha. Lakini si najua hii si kama wanagosha. Hii wanaobana mechi wanaulizana utakaa lini huko home nikudinya. Nimeangalia kaka story, nimeona kakitrend ka huyu jamaa. Huyu jamaa ni pastor. Na nimeona watu wengi wakisema ai, hapa kuna kakitu. Kuna kakitu hatuelewagi. Because if there is a relationship, imekuwa ikihappen kwa muda mrefu. Haijakuwa ikihappen kwa hizo siku mbili tatu hivi. Ni kakitu imekuwa ikihappen kwa muda mrefu. So demu wetu sio innocent venye tulikuwa natarajia. Sio innocent, but unajua alisemanga aje. Ukiona partner wako ana cheat, usijifanye hapo horijo. Hata wewe ingia kwa uwanja, ucheat mufanane. Kwani kuna kuanga na shida gani? Wewe ukiona partner yako ana cheat, wewe ingia hata wewe uwanja, enda ukacheat. Kama utapata kaswende na huko, enda upate kaswende ukuje uletee bwana yako ama uletee bibi yako. Who cares? Who cares? Bora yake tusikie ati mmekatakatana, lakini kama ni kucheat, kucheat nowadays is not a big deal. Sioni ikiwa big deal. So sameheni Kajoi kalifanya makosa, yes. Nako kasamehewe because Bishop ameishi kufanya makosa, ameishi kuexperiment. Sahii nasikia ana expect katoto kutoka kwa shule wa Spare, which is an amazing thing, it's a beautiful thing.
But hujasikia sisi tukijudge, but nyinyi mnataka kujudge hiyo story. Juu ati Joy alipatikana ako kakijamaa, ako kapasta kadogo. Ai, this is not fair by the way.
Wadau, niambieni, what do you think about this particular story? Maybe imenichocha, maybe hata nyinyi imewachocha. But kulingana na venye saa iko, mshasikia evidence watu wangu, mshasikia mtu hapo akiwaambia venye kuli happen. So tutatetea hawa watu aje? Can you come out and please, please, please? Tunataka kuona hawa watu wamerudiana. We don't want to see this particular division between them two. But enyehe wote wanapenda kudinyana. That is not our problem. Shida ni what example are they setting out to the world? What image are they showing the world that huyu ni bishop ambaye ni Mr. Katombi, ni bishop ambaye anapenda kudinyana. Bishop anatoka kwa one relationship to the other. Eh? Si watu hata wataanza kuona hii ni madharau bishop umeanza kuwafanyia surely. Wataanza kuona hii ni madharau, madharau kabisa, and they will not be happy about this particular situation. Yani wacha niwaambie hivi. Team wadau, Team Eve Media Kenya, wacha niwapatie ka advice kidogo. Ukiona bibi yako amecheat, si lazima umpige mangumi. Don't take it so seriously. Si at least umspank. Okay, wacha niwaambie, ukipata bibi yako amecheat, organize a mechi, uende mukobero, uende njugu kilo 10. Do the unnecessary damage kwa hiyo mdinyo. Mdinyo hadi asikie. This is crazy. You know, we have been seeing this particular whole video time over and over again. Listen to the evidence time over and over again. Explaining this about the bishop. Ai, bishop, hata wewe umekuja sana. Bishop, hata wewe umekuja sana. I think unapenda kujaji watu wengine sana. Na wewe ni mtu wa kwanza kufanya hizi mistake. Very, very silly mistakes. Sasa bishop, nani atakutetea jamani? If you are doing this to your own beautiful wife, what are they gonna say about you?
At the end of
This is my beautiful wife.
Unapigwa hizo ngumi zote alafu unakuja unaambiwa in public, this is my beautiful wife. Women, this is beautiful, I love this. Unapigwa ngumi alafu unashikilia ndoa. Mangumi tatu mbili tatu haina shida, according to Waswahili. Walinena na wakasema ngumi mbili tatu kutoka kwa bishop haziwezi stompisha ulimwengu, lazima udinywe kama kawaida. Okay.
Mama
That's crazy, yeah? Even it doesn't make sense. Poor.
Asen, geithia andũ wega mũniũrũ.
Hey. Ati hii chai ya leo hii ni pombe. Ati mtakunywa mlewe. Tabia nauliza mimba ya damani ya nani? Okay. Wacha nione kama mnashikanishanga hii story. Kuna mtu amecheka akasema hiyo ni ya Kigis. Okay. Nyamaza wewe kimama, ulikuwa hapo akichapwa. Si mimi naitwa kimama ama ni mimi? Kajim. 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 Caro D anasema mimi chai ya Bishop hii imekuwa mzito. Okay. Stories za Bishop Ben sasa tumezisikia sana. Huyu jamaa ni jangili. Okay. Hey. Once you accept being a second option to someone, never expect good treatment. Okay. That's it.
Kaĩ no tũ disappoint ĩ ithuĩ kwanza andũ a gũkũ America, andũ a rũraya ĩ, andũ a rũraya ona Qatar, ona Dubai, ona andũ a state, no tũ disappoint ĩ. Ĩyo nĩ disappointment nene mũno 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 mũno. Kũgũtha mũtumia gaburawa gaku Ũngĩgũtha atĩa gaburawa gaku, itumbĩ rĩaku, ũngĩgũtha atĩa itumbĩ rĩaku? My dear, ai no tũ disappoint mũno. Gũtigakorwo nĩ ma, gũtigakorwo nĩ ma Kiengei nena itina.
Hi. Hey.
Ũraregete kũgũtha itina nĩkĩ? Ũgũthage ũthiũ. Athuri kaĩ mũtarĩ hakiri, mũgũthaga ũthiũ nĩkĩ? Evidence,
We. We. Anaitwa Suga Shambi. SUE.
evidence, nena itina, itina rĩ hau nĩ tuonaga akĩrĩhiũria itina ena rĩ.
Okay. Huwezi sema haga hata wewe Gacambi sasa. Jamani, sasa ukisema hivyo unasema aje? Hey. Gacambi hata wewe unakosea jamani. Unasema tu waziwazi, si ungesema haga.
Actually Joy, reke ngwĩre.
Eh? Kwani angesema haga dunia ingeisha? Gacambi, sometimes wanga una misbehave surely. You una misbehave kabisa. Kuna huu anaitwa Bwaga Finest. Ameandika hii udaku. Bishop wa JC kuongewa na Joy kuonekana na Black Eye leo. Naitwa sijui udaku reloaded, ngoja tusikie.
Wũi maĩ, rĩu ndeto cia kũmakania nĩcirĩkĩtie kũhumbũranio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria.
Hey. Okay. Kau karũgano karatũma mũndũ aigue mũkio, ndaigua kwenda gwĩkwo rĩu. Hai. Mimi sitasoma hizi comments, siwezi soma tena. Unasoma hizi comments hapa alafu unakuta umejiweka kwa mtego. Sitaki kusoma hii Kikuyu yenu, inaweka mtu kwa magerio. Quinta Anna anasema mnatutafutianga hawa watu maneno hijo ni ma. Tumesema hatusomi Kikuyu tena. Hiyo ni mbaya. Ni kweli Bishop hakuwa kuja na wife yake on Sunday. Yes, it is true. Hiyo ni ukweli kabisa. Manogo, najua mko live kuconfirm ile mambo. Labda ako anataka kumuita kama surprise kwenu. Ati anataka kuitwa. Wife yake hakuitwa na hakuwa church on Sunday. So it brings another question. Where was Joy? Kama hakuwa ameumizwa, mbona haku attend church on Mother's Day? Mbona hatukusikia Bishop Ben akiwish her wife happy Mother's Day? How comes? How comes? Some things are not a coincidence. You are a bishop. You are leading a flock. So, ukikosa kuonyesha wafuasi wako ama kuwafunza na good example, una expect wakuwe aje huko nje? Hii story hata imeanza kunibore mimi. Imeanza kunibore. Imeanza kunibore na ndivyo tulikuwa tumekuja na mood mpya sasa ya kufukuza Kasongo, alafu unaona haya. Okay. Huh? Hey! Wadau. Wacha tuangalie, tusome comments. Kuna post nilikuwa nimemake pale FB on our page. So kama huja follow page yetu pale on Facebook ambayo iko na udaku, yeah? Inaitwa Eve Media Kenya pale on Facebook. Kindly go and follow it because hapo kuna mastori zingine kali kali. So Thumbi TV amesema hivi, wafuasi wa kanisa la JC wamechanganyikiwa baada ya Joy Benson ule alikuwa ule ndiye mutumia wambe okay wa Muthee Kiengei kwaga gwikinya kanitha andu riu guku nenda-inĩ. Ngoja tuisome vizuri. Guku nenda-inĩ Gwĩcirĩria kĩrĩa kĩngĩtũma Joy age gũthiĩka. Okay, that particular whole message was posted on 11th May at 1756. 1756 ni saa 11 na dakika 56. Ama thenashara kasorobo. Oh, thenashara kasoro dakika 4. 3. Okay. So wacha tuangalie comment section wanasema aje. Comment ndizo huanga zinabamba. Okay, ngoja tuisikie. Fake life, fake smile, fake bishop, fake marriage. Yani kifo tu ndio ya ukweli. Okay, maybe Joy ni very mature. Huyu ni Monjugudu, Manjugu. Can you remember those girls from Gatondo? Very poor girl being conned by Corinthians, sijui Habakkuk and family. Watu wa V8, you are so evil. Emotional battalions, fight for what is yours only. These are cons maybe. You know what? I think hii story tena ya Kiengei imeanza kutokea because ile story ya Corinthians nayo ilianza kufade. Wacha niwaguzishie kaudaku ile side ingine ya Corinthians. Si poa lakini do you know bibi ya Corinthians alinunuliwa nini? A Nissan X-Trail. But hiyo ni si ni zile do mulichanga. So kuna watu wamenunuliwa hii gari hiyo season. Kuna SC amenunua gari Mazda CX-5 mpya. Bibi ya Karangu, first wife Triza, the goat wife ambaye ni Buzi wife. So Buzi wife amenunuliwa Nissan X-Trail mpya. Wameambiwa compete sasa. But hey, X-Trail unaweza compare na hali ya my guys. Ah, haziwezi. Haziwezi. Tena mlisema huyu ni wa pelepepe, pelepepe, atulize kananda. Huh? Mlisema acha pelepele mingi. Okay. Tuliwasikia. Hii story tunajaribu kuverify but it has a lot of evidence. Huh? Kuna some issues zinaonekana hapa waziwazi. Ngoja niangalie kama on that particular day this bishop alipost bibi yake. Silence expels nonsense from your life. Hivyo ndivyo Guka wa Nairobi Muthee Kiengei ameandika. Ati silence expels nonsense from your life. Hiyo ni mimi sijashikanisha. Ngoja tusome comments. Hapa ndipo tutajulia. Unajua watu hawashindangwe na hizi story. Okay, but mimi nishawapatia evidence yote ambayo mlikuwa mnataka. Evidence ambayo tulitumiwa ni ya that particular audio ambao niwachezea na niliwachezea video ikianzia, na pia hiyo audio, hiyo kapicha ya huyo, kama mimi naona kama ni Joy, ni mweupe kama yeye. Ni venye hiyo mdomo imefungwa. Tukiweza funguliwa hiyo mdomo hapa, wameweka hiyo sellotape ya red, tunaweza jua haki ni nani. Pelis Ngugi anasema, I just love the man you have become. Your advisors must be the best. You walked away from drama za upuzi za takataka and it has come with rewards, more respect and more grace. Pelis Ngugi anarudishiwa hapo, anaambiwa wanapakananga matope wao wenyewe. Mimi siwezi sumbuliwa na mambo zao. Peter Hana anasema, I wanted to take a moment to express a heartfelt, okay, kwenda huko. Aha, kawaida Mea anasema volume big heart bishop. Jacinta Wachira, very true my bishop. Lois Mute, aha, very true. Nisemanga hawa watu wanga wana comment very true, yani tu majina fupi fupi. Nyi hamtaingia mbinguni. You will not see heaven. Ni kitu ya kucomment mnakosanga, mnasema tu very true, nice one, wengine wanaweka ka emoji. Si heri tu like alafu uende and into the next. Kama Paul Mwaura anasema even a fool when he is silent is considered wise. Hey, Ako ni kazuri na amequote ati Proverb 17 verse 28. Even a fool, hata mjinga wakati amenyamaza watu huona kama yeye ni mwelevu. So hata mjinga akinyamaza watu hudhania yeye ni mwelevu. Okay. Alafu chini hapo akaandika silence is wisdom, silence is power. I don't think silence is power, but silence is powerful. Just know that silence is not power, but silence is so powerful. Just know that. There's a difference between those particular two things I have said. Think about it. Evelyn Guchu anasema I totally agree with you. Hi. Nimo babes. Not getting a message is also a message. Okay. Definitely Bishop I Ichithuti. Okay. Thuti ni suti. Wadau, acha tuangalie. Hii udaku inafaa a lot of research. Kuna kitu hatujaelewa, lakini wanasemanga ukiona mahali kuna moshi, ukiona moshi jua kuna moto. Wherever there is fire, there is smoke. Ama wherever there is smoke, there is fire. Mambo ni live. Mambo ni live. Okay. Naona watu wengi wanakomentia hiyo story, wengine wanaongea vibaya. Zile ziko na matusi kali kali hizo siwezi soma, lakini zile ziko na less drama, hiyo naongeleanga. Huh? Hi. Okay. Hey. Enyewe. Lakini ukiangalia huyu madam amechapwa. Na alichapwa on Sunday ama alichapwa maybe hizi inaonekana kama alichapwa hiyo usiku ama the day before. Maybe saa hii, you know what? Either huyu bibi alichapwa ama hajachapwa, hiyo si shida yetu. We don't care. I don't care. I personally don't care about it. Either alichapwa ama hakuchapwa, hiyo ni yao. Relationship ni ya kwao, wao ni wanajuana walitoana wapi, wanaenda wapi, wanaenda lini. So it's up to them. Their life is their life. Ile kitu inatuprovia hii story ni kaa ni ya kweli ni this particular story ya kwa nini Bishop's wife hakuenda pale Sunday JCM Ruiru. Inakuwa Ruiru ama inakuanga bypass? Inakuwa bypass. I'm sorry for that. I'm sorry for that. Sorry for that. But hii story yote itakuwa I have seen that. Hii story yote itakuja kumalizwa na one thing, one good thing. Do you know what it is? Hii story yote itakuja kumalizwa na kitu kidogo sana. Tutuliane tu wadau. Hiyo siku zote leo tuko on a Wednesday. Na story ilifanyika on ilikuwanga on maybe Saturday. Hiyo kidonda itakuwa imepona. So hata wife akiweza tokelezea hapa aseme angalieni sina shida na amepaka makeup kwenye alikuwa ameumia. Mtajua? Hamwezi jua na kuja aseme hakuna kitu kaa hiyo ilifanyika. Anaweza kana in public. Na sisi tutakuja kusema hakuna kitu ilifanyika. Okay, si maisha iendelee. So sahi bishop anaweza to trick every way. But you know what? Whatever you are being told, you always believe. Kwanza ikitoka kwa bishop, bishop akifungua mdomo yake aseme ni Bwana amewaambia. Kuna kitu mwezi. Oh. Hakuja church na bishop hakutupea salamu zake wala kuongea about yeye on Sunday. Okay, Nyox Kanjeri anasema walai hata Mother's Day hakutaja anything kumhusu. Okay. Hii church inakuanga na drama, but si ni life. Si ni life wadau. Every place kuna kuanga na drama. Tukiweza funguka kidogo tuambie ni ukweli.
Ati hiyo ni chai inakaa maji ya maombolezi na hatutaki. But ukweli Bishop alifanya hiyo kitu. Peleka, peleka na huko na ujieke. Pia wewe uende ucheat na bwana yako.
Ninakulanga, ndiye ninavaa, ndiye ananilipia nyumba, ndiye mambo yote.
Okay. Si tumetulia. But hii church hata hii inapenda kutrend jamani. Hakunanga udaku ingine mnaweza tuletea serious? Because tukikaa kamwe tuletea udaku ya hii church. Huh? Alafu mtu anaandika hapa ati manugu najua mko live kuconfirm ile mambo. But sasa simsha confirm. Simsha confirm wadau. Dama, rudi kanisani. Kazi yako ilikuwa nzuri na ya kuigwa mfano na wengi hapa kanisani. Wacha tusikie. Sikize. Leo hatuna leo hakuna mastori mob. Hakuna mastori mob my guys. Mtu hapu muombe msamaha ndio arudi. Okay. Acha tugojee tuone kama ataombwa msamaha. So the first wife wa this particular Jangiris alikuwa anaitwa Kezia. Sikiza hapa Magi Magi.
Tondũ ndwarĩ wendi wakwa na ngoro yakwa ndĩendaga ũguo. Nĩ circumstance yangorire ĩkĩni force kũ divorce and I had to do it nĩ tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ ingĩakĩhotire gwĩka, tondũ mũthuri akĩhikirie mũtumia ũngĩ na mwĩnake rĩ, what do you expect? Nĩ weherere rĩu we na.
Nani Kezia anaongea? So hii story ni ngumu. Wadau, ningetaka tusikize ka video iko hapa kabla tumalize. Leo sina story nyingi. Leo ni kuchill. Unajua wanasemanga akili ni nywele, lakini sasa nywele yangu ilinyolewa. So akili ikaenda na nywele ikaenda kabisa. Ndio maana we are so bored today. Tumeboeka. Leo hatuna mahanjam. Tumetulia tu.
Nake patron witũ aroka na kũragĩtuĩka patron oka mena Wanja
Mandware kwa Illuminati.
So Bishop, ulipelekwa kwa Illuminati? Ha? Ulipelekwa ama? Jerusha Wanjiru anasema dunga ta mutire mutunda. Oh. Nitakutafuta sasa wa madhifi. Ya jina sitaki kuitaja tena. Sitaki. Okay. Huh?
Niĩ no nyende kwĩra andũ angĩkorwo kwa Illuminati nĩ kũrĩ mbeca, ũkai mũkore patron na Wanja mamũtware ona inyuĩ.
So umeconfirm Wanja na patron wanakwanga Illuminati. Hi. Bishop Ben talking about this. Na ako very serious about this. But mi sijaipata si wa Illuminati. So nimepata mmoja anaitwa Wanja. Wanja the corrupt politician from the Kasongo's government. Mwenye anatafuta umaarufu kwa njia yoyote. Juu anajua anaenda kusimama 2027. Oh my God. This is crazy. This is crazy. It's not your ordinary video jamani. Hey. Wanja, kumbe ni wewe unaharibu ndoa za wenyewe huku. Na nasikia wewe ni bibi number 4. Okay. Tulieni, tulieni watu wangu hapa. La, la. Tulieni, tulieni. Anyway, nimetafuta hiyo video, nimeitafuta, nimekosa. But you know what? My good name is Anthony Njenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya. Kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu wa power, situonane. Make sure to like, subscribe and share. Bye bye.